Serikali imetakiwa kupunguza gharama ya matibabu ya ugonjwa wa saratani kupitia bima ya taifa ya matibabu NHIF ili kuwapunguzia mzigo wagonjwa. Wito huo umetolewa huku wataalamu wakipendekeza uchungu wa mara kwa mara ili kugundua ugonjwa huo mapema na kuanza matibabu kama njia pekee ya kuukabili.
Mzigo mzito wa kugharamia matibabu na upungufu wa bima za matibabu ya ugonjwa wa saratani kwa watu wa mapato ya chini zinawaacha wagonjwa wa saratani kwenye njia panda. Kulingana na Daktari Auma Obuya ambaye ni mtaalamu wa ugonjwa huo katika hospitali ya matibabu maalum ya Moi huko Eldoret, fedha ambazo hutengewa uchunguzi wa matibabu ya ugonjwa wa saratani mara mingi hutumika kugharamia tiba ya magonjwa mengine.
According to the Abuja Declaration, we give very little money to health, both from the national government and to the county governments, and therefore we have little money to channel to prevention. All these things we are talking about, if we did good prevention, then we'll be having very little incidence as well as prevalence.
Akizungumza wakati wa kufungua rasmi kituo cha matibabu ya saratani cha Migori, Daktari Obuya alitoa wito kwa gharama nafuu katika tiba ya ugonjwa wa saratani. Pamela Were ambaye ni tabibu wa ugonjwa huo alihoji kuwa kugunduliwa kwa ugonjwa huo kwa kuchelewa kunafanya uratibu wa kuutibu ugonjwa huo kuwa sawa.
Everywhere people we can access HIV detection treatment early enough. If we would do the same to cancer, then we would be good. Towards cancer, early detection, prevention and treatment in this country are at a very advanced stage. We are moving. We are not yet there, but we are moving.
Pamela Were ambaye ni tabibu wa ugonjwa huo alihoji kuwa kugunduliwa kwa ugonjwa huo kwa kuchelewa kunafanya uratibu wa kutibu ugonjwa huo kuwa sawa na kushuka mchongoma, na hivyo anatoa wito kwa jamii kumakinika na uchunguzi wa mara kwa mara ili kubaini uwezekano wa kuwa na ugonjwa huo.
We plead that NHIF could even increase the amount of money that is being approved for the first line from the maybe about 15 to 20,000 up to about 50,000, because sometimes you find that somebody is supposed to get that treatment, has that approval, but has to top up. The person you want to top up is not even able to raise the fare to reach the facility.
Manusura wa ugonjwa wa saratani hata hivyo wamelalamikia kile walichokisema ni kubaguliwa na changamoto ya uhaba wa fedha wakati na baada ya matibabu.
Kuongea na wenye wajaenda kwa matibabu, kansa saa hii haiui watu, kansa inatibiwa, kansa inapona. Kansa sio kama kansa ya zamani ya siruru na gembe. Kansa inapona, hata saa hii watu imepona. Mimi kama Elizabeth saa hii nimepona.
Hafla ya kufunguliwa kwa kituo hicho cha matibabu ya ugonjwa huo iliongozwa na Daktari Ida Odinga ambaye aliahidi kuwasaidia wasiojiweza katika jamii kupata matibabu ya ugonjwa wa saratani.